Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ni takbira katika ibada ya swala ya Eid al-Udhiya katika viwanja vya airport ya zamani jijini Mbeya. Khatib katika hotuba hiyo, Sheikh Ibrahim Omar Bombo, ametumia fursa hiyo kuwataka waumini wa dini ya Kiislamu kuwaombea wenye dhamana ya uongozi kuongoza kwa uadilifu.
Tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu wale ambao wana dhamana ya uongozi waongoze kwa haki na uadilifu. Raia hawana shida, watatii na kusikia na kutekeleza. Na yeyote anayetaka kuinuka kutaka kuvunja amani na utaratibu wa watu kuishi kwa amani, huyo inatakiwa tumshambulie wote, kwa sababu Allah ametuleta duniani tuishi kwa amani. Hatujaambiwa tuje tupigane, tukatane. Tumeambiwa tuje tuishi kwa amani. Kwa kuwa amani ipo katika nchi yetu ya Tanzania, kwa kuwa amani ipo katika mkoa wetu wa Mbeya, amani hiyo responsible kila mmoja aweze kuichunga.
Msisitizo hapa umeelekezwa kuwatii viongozi wanaotuongoza katika jamii.
Nasisitiza, kwa kuwa tumeambiwa tutii, tumtii Allah, basi tutii na yale yote ambayo yanatuzunguka yanayotupelekea sisi tukafanya ibada vizuri. Tuwatii viongozi wetu.
Kadhalika, Sheikh Ibrahim Omar Bombo amewataka waumini kusherehekea sikukuu ya Idi kwa upendo, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuwaombea dua waliofikwa na ajali ya moto na kufariki dunia mjini Morogoro.
Wakati sisi tunasherehekea, kuna watu leo kwao misiba iko mingi, watu wawili, watatu, wanne kwenye familia moja, wote wameungua moto. Fikiria ingekuwa kwako ingekuwaje? Lazima tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu awape sahali, awape subira katika kipindi hichi kigumu walichonacho. Wale ni binadamu wenzetu, ni Watanzania wenzetu. Tuwaombee wote, Allah Subhanahu wa Ta'ala awape kila la kheri na awape maisha mema huko walipoenda kuyatangulia, na awalipe yale yote waliokuwa wameyafanya.
Kwa upande wake, Sheikh Eid Omar Pembe amewataka waumini kutumia siku hiyo kwa kutekeleza ibada ya kuchinja mnyama ili kuonesha utii kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Unachinja unakula mwenyewe na ndugu zako, lakini bado wewe hutaki kuchinja. Haya, unataka nini? Hauchinji, unakwenda buchani kwenda kununua kilo 20, 30, 50 za nyama unakwenda nazo nyumbani. Wewe una matatizo gani? Mwenyezi Mungu hataki nyama zetu wala damu zetu, anachotaka ni ucha Mungu basi kutekeleza. Sasa kwa yule mtu ambaye hajaandaa kichinjo, akitoka hapa hajachelewa, ayamu tashiriki, masiku haya matatu, masiku ya kuchinja, leo, kesho na kesho kutwa. Fanya haraka, andaa kichinjo chako uchinje. Leo mbuzi bei kubwa, 100,000, 150,000, shilingi 80,000. Ukitaka hata mdogo 70,000 unapata. 60,000 unaweza kupata, Sheikh anasema.